Assalamu alaikum, hi lovies, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kupika vitumbua vya nyama ya kuku. Yaani vitumbua hivi ni vitamu sana, mtu yote anaweza kutengeneza. Chukua kopo moja lako la mchele liloweke usiku mzima. Na mchele guys, unaweza kutumia mchele wote kama una haraka sana, unaweza kusoka asubuhi mpaka mchana ukaendelea na hatua nyingine. Na hapo kando tuko na tui ambalo ni tui zito hili, tui zito. Pia tutahitaji tui zito kopo moja na nusu. Kama mchele ni kopo moja, hakikisha pia tui lako linakuwa kopo moja, lakini unakuwa na nusu kidogo akiba, ndio baadaye mchanganyiko wako ukiwa mzito sana unaongezea. Kwa blender yako weka mchele wako, weka na iliki, weka na hamira. Hamira ni ile sachet nzima, unaweza kutumia nusu yake, ama kama uko sehemu ya baridi unaweza kutumia hiyo sachet nzima guys, ha? Utasaga mchanganyiko wako mpaka uwe smooth. Saga vizuri, usiwe na haraka ya kutaka kuondoa. Saga mpaka upate smooth hapo. Sasa na baadaye utamimina kwenye dishi lako, na hakikisha wakati unamimina unaweka sukari kabisa. Sukari nimetumia nusu kikombe ama nusu kopo. Let's say umetumia glasi moja ya mchele, hakikisha sukari unaweka nusu glass. Na kama unapenda sukari nyingi sana basi ongeza. Hapo hapo ndio unaweza kuchanganya vizuri. Na hapa mimi na prefer sukari nyeupe, inakuwa tamu ama inakuwa na picha nzuri ama inapendeza, inavutia kwa lugha nyingine. Changanya vizuri mpaka kila kitu kichanganyikane hapo, na baada ya hapo utafinika mpaka umuke, na ikiumuka itakuwa tayari kwa kuendelea kuchoma. Na kwa upande mwingine yule kuku wangu ulikuwa nimemchemsha, alafu nikamkaanga tu kama kawaida. Baada ya kumchemsha nikamtoa toa vile, yani nikamtoa toa, I think hapo mnanielewa. Nikamtoa toa akakuwa vijipande vidogo vidogo, na ndio nikampika, nikamkausha tu, hutii maji kabisa, maana kuku ameshaiva, unakuwa unamkaranga peke yake na mafuta na kitunguu hivyo. Unaweza kuweka na paste ama na tomato iliyosagwa. Sasa weka mafuta kwenye pani yako ya vitumbua, alafu weka mchanganyiko. Alafu guys, hii recipe niliona Instagram na mimi nikasema wacha nijaribu. Kwa hivyo mwanzo utaweka kinamna hiyo, na pia kwa namna nyingine unaweza kuweka nusu, ukaweka ile nyama alafu ndo ukaongeza juu. Kwa mara ya kwanza naona nilifeli kidogo, lakini mara ya pili niliweza kupatia. Sasa hapa baada ya kuweka mchanganyiko wako, weka na zile nyama zako, ama unaweza kufanya chochote, yani kama ni nyama ya kima ama ni hii nyama ya kima ni nyama ya kusaga, yani hata samaki pia kama wewe mwenyewe unapenda. Mimi niliona nikasema wacha nijaribu, maybe nyumbani watu watapenda, na mashallah walipenda, yani ilikuwa tamu sana. Kwa hivyo nilikuwa nafanya kama namna hiyo. Hakikisha moto wako usiwe mkali sana, maana moto wako ukiwa mkali vitumbua vyako vitaungua vyote. Na vitumbua vikiwa tayari unafaa ugeuze, na geuza kama ninavyogeuza mimi kwa kutumia kijiti. Na hakikisha hapo kando kuna kitawel kama unafuta hivi, manake huwa unashikashika kijiti chako. Utavigeuza vyote, alafu kuwa makini kwa upande wa mafuta. Guys, nimesema kama unataka kupika kitu na umekiona mahali popote, jitahidi sana upike. You never know, nyumbani watu wanaweza kupenda na wakaenjoy na ukawa pia umepunguza gharama fulani. Vitumbua vinakuwa vigumu sana mtu kupika kwa sababu ya hiki kidude chake hiki. Si kama mambo ya zamani. Zamani ilikuwa ni rahisi sana, siku hizi mpaka uwe na hichi. Hichi sijui ndio chaitwaje, it's okay. Kama ni mara yako ya kwanza, please subscribe. Vitumbua vyetu kama unavyoviona hapo vinapendeza ama vimevutia vizuri sana. Sasa hapo pata na chai yako umemaliza, hakuna cha nyama kavu wala ni nyama yenyewe iko hapo ndani. Yani it was so yummy. Ya Mwenyezi Mungu ambariki yule aliyetuletea hii recipe. Thank you guys, nawapenda.